Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Nadhani juzi niliposti nyumba ikiwa nimemkabidhi mteja wangu, kwa maana ile stage ya kozi mbili tukawa tumeshamalizana naye. Kwa hiyo mkataba wetu ukawa umeishia hapo, na nikasema kwamba kinachofuata ni yeye mwenyewe na swala la riski, kama ata agree kwamba tuendelee na mchakato wa kupaua, basi Mwenyezi Mungu mkubwa bwana ametupa kazi pia ya kupaua. Nadhani ameona ubora na ufanisi wa kazi zetu. Kwa hiyo hii kazi ambayo inapauliwa hapo juu pia ipo chini ya mikono ya Mr House Building Solution. Na kinachofanyika hapo ni kwamba mfumo ni ule ule na mafundi inabidi mnoti kitu kwamba tunachokifanya ni kwamba hii nyumba inamwaga maji upande mmoja, yani inamwaga kule nyuma. Kwa hiyo before ya kujenga tofali zinazofuata lazima kwanza ugonge kenchi. Ile kenchi ndio itakupa height nzuri ya wewe kujenga tofali zako za pembeni. Kwa hiyo unaanza kenchi, mafundi mnoti na mabosi pia mnoti. Hizi nyumba za hidden ambazo zinamwaga maji upande mmoja, aidha zinamwaga maji kati, nyumba yoyote ya hidden, kwanza unaanza kugonga kenchi, alafu kenchi ndio inakupa height nzuri ya kujenga tofali za pembeni. Umeona ile height ninapozungumzia ni height ni ile pale, ule urefu wa huku kichwani. Lakini ukijenga tofali pale alafu ukasema ndio ugonge kenchi, utakuwa unaotea. Unaweza ukajenga kozi zako nne alafu ukahisi labda slope ni kali, lakini slope baadaye ikaja ikakukataa. Na ndio maana unaona nyumba zangu mimi hapa zina urefu wa tofauti na nyumba nyingine za hidden. Na urefu ndio unafanya hizi nyumba zisivuje, kwa sababu urefu ndicho kisafirisha maji. Yani maji hayatuami, maji yatakiwa yakidunda yaondoke, kama ambavyo unavyoona kwenye hizi nyumba nyingine za kawaida. Umeona slope yake? Kwa nini wanaweka slope ile? Ni kwa sababu maji yateremke kwa wakati. Ukiweka slope ndogo, maana yake maji yatakaa na nyumba itaanza kuweka leakage na itavuja. Sasa kwa faida pia ya watazamaji ni kwamba watu wengi wameulizia hii nyumba, wameulizia bajeti yake mpaka kufika hapa, wameulizia kila kitu. Sasa nataka nitoe faida mbili. Faida ya kwanza, nataka niingie tena leo ndani nikuonyeshe mikato yake, kwa sababu huenda kuna mtu labda ile content ambayo iliyopita hakuiona vizuri, labda ilimpita. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hapa ni mbele, na mwisho wa video hii nitaanza kueleza budget ya hii nyumba mpaka hapa ambapo ilipofikia. Hapa ni mbele, naona kuna urembo wa nguzo, na kimsingi ni kwamba hii nyumba nilianza nayo mimi kuijenga tangu msingi. Zipo video zake chini huko, kukiwa kuna majani tu kama hivi, kukiwa hakuna chochote. Na sasa hivi tupo kwenye stage ya kupaua. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya barazani. Ili dirisha unaoliona ni dirisha la chumba cha mshua. Napenda ramani zangu nikichoraga kuwe na chumba cha mshua, dirisha la chumba cha mshua kiangalie huku, ili movement zote za barazani awe anaziona. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya baraza, alafu hii ni sehemu ya baraza, na hapa hivi ni sehemu ya sitting room. Hii ni sitting room kama ambavyo unavyoiona, ni sitting room moja ina nafasi ya kutosha. Kuna dirisha mbili, dirisha la barazani na dirisha la pembeni. Alafu pia kwa hapa kuna, hii ni dining. Dining pia ukiitizama ina nafasi ya kutosha. Umeona bwana, na dirisha lile pale. Alafu huku mbele nako kuna jiko. Kuna jiko, alafu kuna mlango wa kutokea uani, alafu kuna store ambayo ni hii hapa. Store nayo ina nafasi ya kutosha. Hapa unaweka stock yako nzuri tu, na jiko ina nafasi ya kutosha. Huku ndo kibaraza cha kutokea uani. Lakini hapa kuna open door. Umeona bwana ambayo inatupeleka koridoni sasa, ambapo huku kuna kichemba. Kuna, nilisema hii nafasi unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhifadhia viatu. Kwa kizungu kuna mteja wangu mmoja alicomment, mimi sijasoma ndugu zangu. Kuna mteja wangu alicomment alisema inaitwa shoe nini? Shoe legs, kitu kama hicho. Mtanirekebisha kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi kwa sababu Mswahili halisi, hii inaweza kusema ni sehemu ambayo unaweza ukahifadhia makabati ya kuwekea viatu. Sasa hapo shusha comment yako jamani, nipeni pia na darasa hapo. Mimi sio kama nakusanua, najua kila kitu. Inaitwa shoes legs, kitu kama hiko. Alafu huku unaenda kuna pacha, huku kunaenda vyumbani, huku unarudi tena kwenye upande wa jikoni sasa, ambapo kuna kikorido. Umeona hii nyumba ilivyo? Hapa nako kuna kitu unaweza ukafanya. Hapa peke yake kuna kijambo unaweza ukafanya. Unaweza ukaweka hata freezer lako hapa. Unaweza ukaweka hata friji hapa. Yaani hapa kuna kitu kinafanyika ambacho mtu akiingia kwa nyumbani kwako akiwa sebleni, hata hajui friji lako umeliweka wapi. Umeona bwana? Hata hajui vitu vyako vingine umeviweka wapi. Kwa hiyo kuna kitu hapa nacho unaweza ukafanya kwenye hichi kieneo. Alafu kwa huku ukitoka unakuja tena jikoni, unatoka kwenye ile baraza ambayo Ya uani ambayo unaona ina decoration ya nguzo, lakini nguzo yenyewe na yenyewe nayo tumeiletea mbwembwe kidogo. Kibaraza tumekimwaga slabu. Ukirudi pale unarudi store, ukirudi hivi unarudi dining, pale unarudi sitting room, alafu huku unarudi kwenye kile kieneo ambacho unaenda vyumbani sasa. Kwa hiyo hata kama mkeo yupo jikoni anapika, pale una marafiki zako sitting room. Yaani watu wanaendelea na mambo yao, apiti kule, anapita boda hii hapa, anaenda chumbani, yani yeye anacheza hapa. Umeona? Yeye anacheza hapa. Yani sio lazima mtu anapopika. Wachoraji wenzangu wa ramani jamani, mtu anapokuwa anapika hakuna ulazima wa mtu lazima atokee kule sebleni ndo aende vyumbani. Hapana. Watu wengi wanafeli hapo. Ramani nyingi mimi nikienda sehemu ambazo ramani mteja kanunua kwa mtu mwingine, unakuta kuna hii mistake. Yani mtu ana access eti ya kusema, sababu wakati mwingine wake zetu wanapika wanakuwa kichwa wazi na nini, umehesabu si yuko nyumbani. Sasa ushakaa na washikaji zako pale, mkeo kwa sisi Waislamu anapita kichwa wazi pale, au anapita tu na nguo ambazo za nyumbani, kwa sababu tukiwa nyumbani wake zetu wanajiachia. Watu wamekaa kule, anajipitisha pitisha tu, inakuwa au kama, umeona bwana. Lakini akitoka hapa anakula boda lake hapa chap, anamaliza mambo yake, anaingia chumbani, anaenda vyumbani kwake, umeona. Kwa hiyo huku kuna chumba ambacho ni hiki hapa single cha kwanza, alafu kuna chumba master ambacho ni hiki, nimesema dirisha lake lipo kwa mbele kule, umeona kuna madirisha mawili na choo chake ni hiki hapa. Choo ni kikubwa, sio kidogo. Unajua hii nyumba ni simple, lakini vitu vyake vipo standard sana yani. Umeona bwana. Na ukija huku sasa unakuja kwenye public toilet ambayo ni ile pale. Umeona ile ndio public toilet. Ambayo kimsingi ni kwamba hii public toilet waga na washauri wateja zangu iwe inatumika kwa watu wanaokaa humu ndani. Mgeni amekuja, tengeneza choo cha nje ambacho utaweka na kijiko la nje, unaweka choo na jiko la nje, alafu juu unaweka mnara wa tanki kwa uani, sababu sio kila mgeni atatumia choo chako cha ndani. Umeona bwana eh? Alafu huku kuna chumba kingine ambacho ni master na chenyewe kina kichoo kidogo dogo kile pale kile. Umeona eh? Hiki kinatosha kwa watoto wa kike ili mabinti zako usiku wapate stara, sio wanatoka chooni unakumbana kumbana nao. Alafu matakiwa kuelewa ishu ya kujenga vyumba master, labda vyumba na choo viwe viwili ama vitatu, ina elimu yake, ina sababu zake. Leo nitafanya content baadaye ya kusema kwamba unajenga nyumba ambayo ina master mbili, tatu, moja kwa sababu gani. Umeona? Lakini kimsingi ni kwamba hii nyumba yetu ina vyumba vitatu, vyumba viwili vina choo ndani. Umeona bwana eh? Ramani yetu ndo kama hivyo. Sasa tuje kwenye swala zima la budget. Budget ya hii nyumba, maana watu wengi wamekuwa wakizungumza. Mimi nitakupa gharama za material, alafu wewe kama wewe sasa, umeona slope yetu hiyo inavyoshuka. Wewe kama wewe utafanya calculation zako kulingana na eneo lako kwamba tofali shilingi ngapi, mchanga bei gani, simenti bei gani. Umeona bwana? Kwa kama una peni na karatasi, mdau wangu, anza kuandika maswali yenu wale wote mlioniuliza kwamba hii nyumba jamani ina cost bei gani. Hii nyumba imependwa sana. Yaani nilivyoiposti juzi pale hakuna mtu ambaye amesema bwana, yani kila mtu, sababu uzuri wa hii nyumba ni very affordable, yani mtu yoyote anajenga hii nyumba. Umeona bwana? Alafu simple ndani inaeleweka. Huku ni ubavuni ambapo ni mlango wa uani ule pale, mlango wa barazani ule kule mbele. Hii nyumba kwanza kabisa zinaingia tofali 3200. Tofali 3200, lakini hata ukiwa na tofali 3000 inaweza ikamaliza. Tofali 3200 ni kwamba mpaka kwenye hizo kozi za juu. Yaani unamaliza mpaka zile kozi za zile za juu kabisa kule. Ambayo tofali 3200 kwa tofali shilingi 1000 ni milioni 3 na elfu, ni milioni 3 na laki 2. Alafu tukija kwenye swala zima la simenti unagawa hapo 3200 gawa kwa 40. Yaani mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 40. Sio, mnanielewa? Mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 40. Fundi asikudhulumu. Mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 40. Kwa hiyo chukua hiyo 1200 igawe kwa 40 ndio utapata idadi ya mifuko ya simenti ya kujengea tofali. Sasa kuna kitu kinaitwa mkanda huu wa chini na mkanda ule wa juu pamoja na hivyo mbombo zake. Hapa kuna mifuko yake ambayo tofauti na hiyo mifuko ambayo umeigawa. Kwa hiyo ukichukua mifuko ya slabu ukichukua mifuko ya bimu ya hiyo bimu ya juu pamoja na hii mkanda wa chini, andaa mifuko yako 30, inakuwa inamaliza kazi ya hapo na hapo. Lakini ukiandaa mifuko 40 sio mbaya. Yaani mimi ninachokisema na wewe unaongeza hata 50, unaweza bwana Mr. House kasema 40, mimi nataka ratio kali na nini, naandaa 50 ili usikwame.
Kwa hiyo unaijumlisha 50 pamoja na ile mifuko mengine ambayo ya kujengea tofali. Mpaka hapo kwenye sekta ya tofali na simenti unakuwa tumemaliza. Sasa ukija kwenye swala zima la mchanga, mchanga andaa fuso zako tatu kwa hii project yote unayoiona, fuso tatu, fuso kubwa zilizojaa zile tatu, lakini kimsingi unaweza ukaandaa hata nne. Umeona bwana, na fuso moja ni 150,000 kwa huku. Sijajua kwa huku ambapo utakapokuwa unajenga. Wewe unaweza ukaweka bajeti ya 200,000 pia sio mbaya, it's okay. Kwa hapo tukiweka bajeti ya 200,000 kwa mchanga wa gari ya fuso, una mchanga wa shilingi 200,000, maana yake mara 4 una 800,000. Kwa hiyo kwenye mchanga peke yake kuna shilingi 800,000. Nadhani kama unaandika na unafanya mahesabu utakuwa tunaenda sawa. Kwa hiyo mchanga, simenti, tofali umeshapata. Nondo, andaa nondo zako hapa kote, andaa nondo zako. Andaa nondo zako tani moja tu inatosha. Andaa nondo 90 kwa sababu hii nyumba ina vitu vingi vingi. Kwa tani moja ya nondo hapa inakutosha sana za milimita 12. Ambao tani moja, ukiambiwa tani moja usifikiri basi ni nondo nyingi. Tani moja ni nondo 94 tu. Ambao nondo 94 kama utafunga mkanda. Maana kuna watu wengine wanasema mbona nondo nyingi? Mimi ujenzi wangu waga na chini kwenye mkanda na suka na juu na suka. Na alafu kuna hizi slabu hizi zote na zenyewe zinataka nondo. Kuna hizi canopy zote zinataka nondo. Kwa hiyo kama utahakikisha viwango vya nondo kusuka na kuweka sehemu zote zinazohitajika, hapa itabidi ununue nondo 94, yani tani moja inatosha. Ambapo tani moja ya nondo ni shilingi 1,880,000. Umeona bwana, ukijumlishia pale. Kwa ushapata nondo, tofali, mchanga na simenti. Kilichobakia hapo ni nini mdau wangu? Kilichobakia ni vitu vidogo vidogo ambavyo tenga tu milioni zako 2, sababu kuna mbao za kukodi, vitu vile accessories, tenga milioni 2. Alafu mtafutie fundi pesa ambayo mtakayokuwa mmekubaliana. Mpaka hapo ujenzi wako utakuwa umeumudu vizuri. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu, don't forget to subscribe.